Ujumbe gani kwako mwananchi? Tuna michezo 8 katika ile 10 ambayo imesalia. Hii michezo 8 kimahesabu, kama tutashinda yote Young Africans, tutakuwa tumeweza kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Huu ni wakati ambao tusimtegee peke yake Mayele, tusimtegee Musonda wala Aziz Ki. Huu ni wakati wa wewe mwananchi, wewe mwanachama wetu kuplay part yako. Umekuwa ukisikia mara nyingi kuwa mchezaji wa 12 yuko na impact kwenye football. Sasa ndio wakati wa kwenda kuprove hilo mwananchi, wakati wa kwenda kuprove hilo mwanachama wetu. Wanatakiwa waone kwamba msimu huu tumedhamiria jambo kubwa, na jambo hilo ni kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC.
Kauli hii ya ALI KAMWE ni kama imewakera hivi wanaSIMBA, ukizingatia Simba wanahitaji ubingwa wa msimu huu mara baada ya kukosa ubingwa wa msimu uliopita wakichukua Yanga, na Yanga bado wanatangaza kwamba wamebakiza mechi 8 ili watangaze ubingwa endapo watashinda mechi hizo 8, na katika mechi hizo 8 Simba yumo ambayo watakutana Aprili 16, na Yanga wenyewe wanasema mechi hii ni rahisi, lakini katika msimamo wa ligi kuu kwa sasa Yanga anaongoza na pointi zake 53 huku akiwa anasikilizia mechi na Ruvu Shooting. Anafuatia Simba na pointi zake 47 huku akiwa anasikilizia mechi na Dodoma Jiji. Lakini Yanga anasubiria mechi 8 ili atangaze ubingwa, na katika mechi hizo 8 yupo Simba na wana uhakika wa kuchukua pointi zote katika mechi hizo 8 za kutangaza ubingwa wao. Kauli hii alitoa ALI KAMWE kwenye promo kuelekea mechi yao na Ruvu Shooting Jumatatu hii. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokizungumza ALI KAMWE ya kuwakera wanaSIMBA? Bado mechi 8 watangaze ubingwa endapo watashinda mechi hizo 8. Na katika video hii ya ALI KAMWE, mashabiki wa Simba wamemjia juu wakimtaka afute kauli yake kwamba Simba na wao wapo kwenye mbio za ubingwa japokuwa wanashika nafasi ya pili, wasijipe matumaini kwa mechi hizo 8 ili watangaze ubingwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.